Kamishna Msaidizi wa Wizara ya Fedha Augustine Olal amesema Serikali inathamini umuhimu wa tathmini katika utekelezaji wa miradi na sera zake, ndiyo maana ilianzisha mpango wa Matokeo Makubwa Sasa unaosaidia kufuatilia na kutoa tathmini ya utekelezaji wa mikakati mbalimbali ya Serikali. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam kwenye mkutano wa maandalizi wa mwaka wa tathmini, Olal anasema
Tathmini hizi zinatuonyesha hata kabla hatujafikia mwisho wa utekelezaji, iwe ni wa mradi au programu yoyote, ni kwamba ni tunaenda kwa namna gani. Serikali kwa makusudi kabisa iliamua kuanzisha vitengo chini ya zile idara ambazo zinahusika na mambo ya monitoring and evaluation. Lengo ni kwamba mipango tuliyojipangia tuweze kuitekeleza kwa ukamilifu na kwa ufasaha kadri inavyotakiwa na kwa spidi ile ambayo inatakiwa.
Naye katibu mtendaji wa Chama cha Wataalamu wa Tathmini Tanzania Tanea, Jack Sibiria, amesema pamoja na uchumi wa Tanzania kuonyesha kukua kwa kasi, tatizo limebaki kuwa kwenye maisha ya kawaida ya wananchi.
Mkukuta kwa kiasi kikubwa imefanikiwa kwa sababu hali ya umaskini imepungua, ingawaje uchumi umekua. Tatizo kubwa ni kwenye maisha ya kawaida ya mwananchi wa kawaida, bado hali sio nzuri, bado inatakiwa ifanyiwe kazi zaidi, kwamba uchumi unaokuwa huu uonekane kwa mwananchi wa kawaida kwamba kweli mfuko wake umeongeza chochote, lakini bado hali ya sasa hivi umaskini bado haujapungua kivile.
Aidha, mjumbe wa kamati ya maandalizi ya mwaka wa tathmini Isaac Kiwango ametoa wito kwa serikali kuthamini na kutumia tathmini mbalimbali zinazofanywa na wataalamu, kwani ni kioo kinachoweza kusaidia kuona mbali.
Yale matumizi ya data kwa viongozi wetu ambao wanatengeneza sera na uongozi wa juu ni mdogo sana. Aidha ni uelewa ni mdogo au ni sijui ni utashi, sijui ni kitu gani, lakini inavyoelekea ni kwamba uongozi hauchezi nafasi yake katika kutumia data na information ili kutoa maamuzi ambayo yana ushahidi wa kiutafiti.
Peter Edson, Mwananchi Digital.